Furahi kusikia hivyo. Lakini Kevin, mbona Boni haji kunisalimia mwanangu? Ni muda unajua.
Kweli mama, lakini sasa hivi Boni yuko bize sana. Yaani yuko bize vibaya mno, hana muda hata kidogo.
Inasikitisha kiukweli. Kwa hiyo inamaanisha Dennis amepigana.
Dennis hajapigana, Dennis kapigwa. Na hicho unachokiona huko ni matunda ya mbinu za kivita.
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea.
Unamfahamu huyu binti?
Hapana, simfahamu.
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea.
Naomba niongee naye hapo nje mara moja.
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea.
Loveness mwanangu, nenda, nitakuja huko huko tutaongea. Sawa?
Una maana gani kusema unifahamu? Ina maana nimebadilika kiasi hicho mpaka unamsahau mtoto wako kumzaa? Siamini kama ulichokiongea pale ulikuwa unakimaanisha. Niambie kuwa ulikuwa unanitania mama yangu. Mama, nimehangaika sana kukutafuta. Nimeishi maisha magumu sana mama. Mama, nimeteseka sana bila malezi yako. Ulikuwa wapi siku zote mama yangu? Binti yako nimeteseka, nimenyanyasika mpaka nakuja kuangukia kwenye mikono ya watu salama. Mama, ulikuwa wapi kipindi chote hicho kunipigania binti yako? Na iweje leo unasema kuwa unifahamu? Niambie kuwa unanitania tafadhali mama.
Sikiliza binti, nenda nitakutafuta. Sawa?
Mama.
Za utokako?
Salama tu Maya, sijui wewe.
Ah, mimi namshukuru Mungu niko salama kwa kweli.
Sawa, hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Sasa Tina, mimi biashara ambayo nimefikiria ambayo unaweza kaifanya kwa hiyo pesa yako ndogo ulionayo ni kukopesha vijora au kuuza mgahawa.
Hapo sasa kwa nikukopesha vijola Maya, wewe kama unavyojua mimi sijuani na watu. Alafu pia hiyo biashara itakuwa ngumu sana kwangu kwa sababu sijaizoea, watu wenyewe sijawazoea, wasije wakaniibia bure nikawapa vitu vyangu wakawa tu kila siku kesho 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 kesho, nisije nikapigana nao nikapelekwa polisi bure. Kwa hiyo hapana, hiyo kazi labda kazi nyingine.
Tina, kikubwa ni usubutu ndugu yangu. Ukisema uwezi ndo hauwezi hivyo, kwa sababu wewe mtoto wa kishua hujawahi kufanya biashara yoyote toka umezaliwa, lakini ukisubutu hakuna kinachoshindikana. Sawa? Kama huwezi hiyo ya vijiola, basi uza mgahawa, kwa sababu mgahawa ni rahisi tu. Wewe ni kupika, ni kuwatembezea wao watu, unawapelekea chakula.
Kwenye mgahawa sasa hapo wewe unanifahamu fika, mimi kama sijui kupika, Sasa hayo masuala ya mgahawa sitachekesha watu jamani.
Ila Tina, yaani unajua unanichekesha. Hata huoni aibu kusema hujui kupika mtoto wa kike. Eh? Sasa nisikilize. Mimi nitakufundisha kupika. Ila ukizoea unaendelea.
Ah, sawa, lakini Maya, hivi kwa nini tusiwaajiri watu? Kwa sababu mimi sijui chochote, sijui kupika mboga, sijui kupika ugali, sijui kupika, yaani sijui chochote. Yaani bora tutafute mdada awe anakuja pale anapika, alafu mimi nitakuwa tu nakaa naandika kwamba umetoka wali samaki, umetoka wali nyama. Hiyo ndio itakuwa kazi yangu. Lakini masuala ya kupika tumwachie labda huyo dada.
Yaani hiyo 400,000 ununulie mchele, si ununulie kitu gani? Hiyo hiyo umlipe na mtu. Wewe. Hebu kuwa serious bwana. Yaani hapo utafungua wewe, utaanza wewe. Biashara ikiendelea vizuri ndio utamwajiri huyo mtu. Huwezi ukamwajiri na hiyo hela. Pesa ni ndogo sana Tina.
Maya, mimi kwa uelewa wangu mdogo ninavyojua mimi, yaani kama unafungua mgahawa huo unajua kupika. Sijui unaelewa kwa sababu gani watu sasa hivi hawapendi kula vyakula vibaya, vyakula vibovu. Sasa ukiangalia eti mimi Tina ndo mpishi, sio utanikimbia jamani, na hiyo biashara yenyewe itakufa.
Kikubwa uko na mimi hapa. Nitakufundisha kupika kila kitu na utajua. Kikubwa ni utayari wako tu Tina.
Sawa, nipo tayari.
Sawa.
Naona umejipumzisha.
Mama, lile swala uliloniambia kwamba nimfuate Loveness, nilijaribu kumpigia simu kumshirikisha yeye mwenyewe, lakini amekataa.
Ndio. Nini?
Amekataa, ameniambia tu kwamba nisubirie ndani ya hizi siku kadhaa zilizobaki yeye amalizane na hilo jambo alafu anarudi.
Kevi mwanangu, umefanya nini sasa? Kitu gani umefanya? Kulikuwa kuna sababu zipi za kumpigia simu Loveness? Nilikuambia uende kimya kimya. Nani asiyejua kwamba Loveness aking'ang'ania jambo lake huwa hashauriki? Ushavuruga sasa.
Lakini mama, mimi ningewezaje kwenda bila kumtaarifu yeye mwenyewe?
Alipofikia wewe hupajui? Eh?
Napajua.
Sasa kumbe unapafahamu. Kuna sababu gani ya kumtaarifu kwamba unaenda? Awe salama. Kevi, nataka Loveness awe salama. Endapo atapatwa na jambo lolote mwanangu, utanitajia jina langu la udogo naitwa nani? Kwa sababu na wewe pia mwanangu nataka kuwa mzembe. Umekaa hapa hujui mwanamke wako mtarajiwa yuko kwenye mazingira gani. Utakuja kuwa baba bora wewe kweli? Eh? Sinaongea na wewe mwanangu. Unalala ndani usiku kucha, unaamka asubuhi, unaenda na majukumu yako, hujui mchumba wako yuko kwenye nyakati zipi, hufahamu wewe. Halafu unajiandaa kuwa baba kweli mwanangu? Haya, endekeza kumsikiliza Loveness anachotaka yeye, sawa. Akikwambia usije mwezi mzima, mwanangu kaa, usiende. Lengo lako ni uwe na pressure. Haina shida mwanangu.
Basi mama, acha mimi nijiandae. Kesho niende tu kimya kimya kama hivyo ulivyosema.
Sawa. Kama kweli nia unayo mwanangu, asubuhi na mapema washa gari hapo Morogoro, hapo ni masaa 4 tu ushafika. Nipate kujua mkwe wangu mtarajiwa yuko kwenye nyakati zipi. Sawa?
Sawa, limeisha hilo mama.
Yaani mpaka tuanze kufundishana wakati wewe ni baba mtarajiwa bwana.
Ushanichamba hapo, alafu ndo unacheka.
Kwa sababu kila siku mpaka ukumbushwe wewe.
Tu vitu tudogo tudogo mama, nakumbushana jamani.
Sawa. Nimeshakukumbusha.
Ah, ngoja niende ndani nikapumzike, nishapata kichambo mpaka nimepata na usingizi.
Sawa. Eh? Baba Maro huyo. Eh? Au Baba Suzi.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea.
Kimeloa kitambaa kuyafuta machozi, labda nipate uponyaji, maana nafsi yangu imelemewa. Kimeloa kitambaa
Samahani, nimekusikia unamuita Databu mama. Ni mamako?
kuyafuta machozi,
Eti dada ni mama yako?
labda nipate uponyaji, maana nafsi yangu imelemewa.
Hmm? Dada nakuuliza ni mama yako?
Kimeloa kitambaa kuyafuta machozi,
We dada. Mbona unaondoka sasa unijibu?
labda nipate uponyaji, maana nafsi yangu imelemewa.
We dada.
Kila nalofanya kwa ubaya binadamu, nafsi zao hazina haya, unafahamu, wanataka niteseke, ninyanyasike, kesho nizi.
Washa chombo tuondoke babu. Nini mzee, tuondoke, tutachelewa, muda umeshaisha mzee.
Dennis, siwezi kwenda popote pale mpaka uweze kunipatia pesa yangu.
Mbona ghafla? Kwani Neli, mbona unataka tuende mbele tena turudi nyuma? Kwa nini? Mimi nilishakwambia pesa yako nitakupa na nimekuhakikishia hilo. Shida ni nini mzee?
Ujue Dennis, mimi nimechoka ahadi zako za kila siku. Mimi nahitajika kula, nahitajika kulipa kodi, nahitajika niweze kupeleka pesa ya mahesabu kwa bosi. Lakini cha kushangaza umekuwa kunizungusha na kuweza kunipa ahadi zisizoweza kutimia. Kwa sababu gani?
Unajua Neli, mimi hapa ningelikuwa ni wewe, ningelikuwa nimetulia, kwa sababu hivi kuna mtu gani atakupa gari? Hivi hapa mjini kuna bosi gani atakupa gari bure alafu simpe hesabu ndani ya miezi 6? Eh? Wewe unaangalia mafuta unayopoteza leo, lakini mafuta unayopoteza sasa yanaenda kutengeneza hatima ya maisha yako ya baadaye. Wewe gari unafikiri mchezo? Mimi gari lazima nikupe. Kuna mipango yangu tu haijakaa sawa na iseti kitiki tu, kila kitu kinaenda sawa. Hebu washa chombo twende.
Ujue Dennis, wewe unainua mibonge la boya sana, si ndio? Yaani hicho kigozo cha wewe kuweza kununulia mimi gari unatumia kama chanzo cha mimi kunidanganya danganya, kunifumba fumba ili kusudi usiweze kunipatia pesa yangu mimi, si ndio? Yeah?
Yaani unajua maskini ataendelea kuwa maskini tu. Unajua akili ni nywele, alafu wewe nywele unazo alafu utumie akili. Hebu fikiria wewe. Mimi nakudanganya nini?
Kwa sasa hivi sihitaji story bro. Kama hiyo gari yako, tafuta dereva aiendeshe, sio mimi. Kwa sasa nahitaji pesa.
Unajua Neli, unacheza na bahati. Unajua kukutana na mimi kwenye maisha yako ni bahati. Nimekutunuku katika maisha yako nikupe gari bure, sasa hivi unaanza kucheza na hiyo bahati. Usiache mbachao kwa msala upitao bosi. Shauri yako.
Washa chombo, twende tukazunguke kwenye hizo mishe zangu nikamilishe, tujue nimepata nini kwa jioni ya leo, nitabalance hata kidogo.
Nilikuwa nimelala Dennis. Wakati unanichezea chezea unanizungusha zungusha nilikuwa kwenye usingizi. Lakini kwa sasa hivi nimeshaamka. Nisikilize kwa makini Dennis. Nakupa siku hizi, siku tatu. Hakikisha umenipatia pesa yangu. La sivyo, ukiona nimetia mguu wangu mimi hapa, hapa nitaondoka na TV yako.
Nakuja. Nakuja.
Nilikukumbuka sana binti yangu. Nyamaza. Nyamaza binti yangu, nyamaza. Sawa? Nyamaza. Sio kwamba sikupendi mtoto wangu, nakupenda sana. Lakini nitafanyaje mama yangu, eh? Maisha ndio yanayonifanya niwe hivi nikukatae binti yangu. Unafikiri je, akijua kwamba wewe ni mtoto wangu itakuwaje? Si atanifukuza mimi nyumbani kwake? Mimi nitaishi vipi mama yako? Nitaishi maisha gani binti yangu? Hebu ona. Umri niliofikia hivi nitaanza kwenda kuhangaika, kutangatanga, nitaishi maisha gani? Naomba unisamehe sana binti yangu. Nakupenda sana mtoto wangu, lakini ndio hivyo, siwezi. Siwezi kukubali kama wewe ni mwanangu, lazima tu nikukatae. Please mtoto wangu, naomba unisamehe mamangu. Sawa? Nakupenda sana mtoto wangu. Najua kwamba mimi ni mama mbaya, sijakulea. Kweli, mimi ni mama mbaya, lakini ni maisha. Ni maisha mwanangu. Naomba tu nisamehe, lazima tu nikukatae. Sina jinsi, sina chaguo lingine. Nisamehe tu binti yangu kwa hilo.
Mama. Mama.
Basi nyamaza, usilie mama yangu, sawa?
Mama, baada ya kutoniona miaka yote hiyo, hujataka kujua naendeleaje, hujataka kujua binti yako nimepitia maisha gani mpaka kufikia hapa nilipo. Hujataka kujua binti yako nilikuwa kwenye mikono ya nani. Hutaki kujua nimeishije. Unanitamkia maneno makali kiasi hicho mama. Bila hata aibu unaniambia hivyo mama, mimi ni mtoto wako kweli?
Loveness, unategemea mimi nifanyeje mamangu? Nifanyeje? Sina chaguo lingine, nifanyeje? Eh? Nifanyeje?
Mimi naye tutaendelea kuwasiliana binti yangu, lakini mume wangu hatakiwa ajue kabisa. Manake akijua atanifukuza mimi nyumbani kwake. Nitaishi vipi mama yako? Nitaenda wapi na umri niliokuwa nao Loveness? Hebu nione huruma kidogo mama yako. Sawa.
Wewe ni mbinafsi sana mama. Unazungumza kuhusu umri wako. Hujali wala hukujali umri ambao uliniacha mtoto wako nikiwa sina uwezo wa kujitafutia hata chakula. Leo unataka kusema nini mama? Nimepigana, nimepambana, nimehangaika mpaka kufika hapo. Hata hilo pia hutaki kulijua.
Nisamehe Loveness mwanangu. Sina chaguo lingine. Naomba unisamehe sana mama yako.
Nyamaza mama. Nyamaza, usiendelee. Nitajitahidi kukusahau. Mama, ondoka!
Okay, sawa.
Nenda.
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea.